Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kwa kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo hii utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani. Wakenya hao unasikia Wakenya walituma Wakenya watatu ambao wamekuja wakavuruga amani yetu. Mkenya mmoja alienda Dar es Salaam, mwingine akienda Dodoma, pia wamevuruga. Sasa mnadhani ni Watanzania, kumbe ni Mkenya mmoja. Ile Wakenya tungependa kuomba msamaha kwa kuwa kama hao ni watatu, sembuse mkituma lori moja, tungependa kuomba msamaha. Mkenya watatu inasemekana kwamba hajulikani alipo, na hilo ndilo linao.
Unajua mimi guys, surely Wakenya tunakuwaga serious kweli? Yeah, like are we always okay? Yani time yenye Tanzania huko Tanzania wanapigania haki yao, mpaka kuna Wakenya yani tu ni visirani na story tu. Yani Wakenya. So kuna Wakenya wameenda Tanzania kupigania huko maandamano, na content creators wa Kenya wamesema wapatii Tanzania amani. Yani lazima Kenyans wacheke tu. Yani Wakenya tu sijui ni vita tunapenda ama what is wrong with us Kenyans? But sasa sisi ni kina nani? Lazima tu tucheke hata kama Watanzania wanalia, Wakenya nao wanacheka huko na content creator. Unajua, every time, hata time yenye kulikuwa na maandamano ile ya Julai, Wakenya bado walikuwa na create content. Yani Wakenya tu, it was always about making fun, enjoying. And I feel this is the reason as why Kenya has been ranked as the most happiest country in Africa. Kwa sababu we are always having something to be happy, having something to smile, having something to laugh. Yeah? Content creators, we. Yani content creators huku nje. Wakati wa Tanzania wanalia huko, hao ni kuandika script, hao ni kuandika dramas, au ni kuandika, yani ni kuandika tu. So these are some script of Madam Samia Suluhu akitoa speech. Check them out and tell me what you think about them.
Ngumi leo nataka upigane na Tyson.
Idi Amin mama, kumeporomoka kule chini kule.
Niambie, kumeporomoka wapi? Tangu wale wanaharakati kutoka Kenya waje Tanzania haijatulia. Nenda niitie Tundu Lissu.
Kiongozi wa upinzani?
Naam, labda atanisaidia.
Wacha nimuite.
Dakika 5 baadaye.
Idi Amin mama, nimemleta.
Niambie, Tundu Lissu. Naomba utulize watu wako jamani. Unaona hii kifunguo mama akishashika, anachukua, anaweka. Wa.
Inchi ndogo baadaye.
Unakumbuka ule kijana wa Kenya alisema aje?
Yule wa grosi.
Nirambishe grosi.
Wapi?
Lipu ya chini, ya kati. Unanirambisha sana. Kura ishahesabiwa.
Ndio.
Nasikia tuko na asilimia ngapi?
100%.
Ha. Kwani mpinzani hajapata kura?
Lakini mama Idi Amin ulimchuja, ulimtoa.
Ni mimi oh. Sawa sawa. Hao lakini waandamanaji wananipandisha damu.
Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's
People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona
video.
video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko
Biased, biased, biased.
niko Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu Wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika, Je?
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Muhula
wantamu
muhula mmoja.
Muhula
Mtazamaji, naarifiwa ya kwamba Mheshimiwa Suluhu ameweza kuonekana hapa Mosoriot. Mheshimiwa Suluhu, utajuaje, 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 utajuaje ume.
Utajuaje, utajuaje, utajuaje mwenzenu mimi ndio mshindi?
Lakini Mheshimiwa Suluhu, kwa nini unaimba wakati huu mgumu wa Tanzania wako kwenye maandamano?
Hapana, hamna wakati mgumu wa Tanzania hapa. Sisi wa Tanzania tuna wakati mzuri kwa sababu mimi ndio nimeshinda uchaguzi.
Hivi Mheshimiwa, uchaguzi ulikuwa vipi? Ulikuwa kinyang'anyiro ilikuwa vipi?
Unyang'anyiro imekuwa poa, imekuwa salama kwa sababu tumekuwa washindani watatu, Samia Suluhu Hassani, Hassani Samia Suluhu na Suluhu Samia Hassani.
Na uliwashinda wote?
Niliwashinda wote.
Lakini hivi watu wa Tanzania wanasema hawakutaki wewe na Idi Amin kama nyinyi ni macousins.
Hapana, mambo ya wazazi mimi sitaki.
Ndio inaitwa uchokozi full blown. Na mimi niko sure ingekuwa ni Wakenya wanaandamana, alafu Watanzania watengeneze content ka hizi, sasa tungekuwa tunaongea story nyingine. Wakenya tu yani ni uchoko, they are always there. Ay, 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 ay. Yani there's always a way to make Kenyans laugh. Anything. Unajua Tanzania huko huko wanalia, wanapigania haki yao. Unfortunately even the president, after hiyo vita yote wameshachagua Samia still, but they are crying there. And yet Kenyans nayo wameamua ni content creation, content after content, content after content. Mimi nakwambia Kenyans yani sijui ni kulaaniwa ama tu yani tutaenda mbinguni kweli? Mimi hata nimeanza kujishuku kaza Kenya ni kama tutaenda nyumba mbinguni. Si bure these people are ranked as the most happiest country in the world. Unajua Kenya is the most happiest country. Sijui ni second after which country, but we are the most happiest country in Africa. We are always finding a reason to smile. Na ukicheza na sisi, we are always on you. Tunakuattack na hatutaki ujinga. That is Kenyan sasa. That is Kenyans. That is the Kenyan spirit. Although tuko we are with Tanzanians though, hebu check some more content ya sasa waandamanaji. Check them out.
Siku ya leo sisi kama wana wa Tanzania imekuwa ni siku ambayo ni mrefu sana. Ilianza mimi nilikuwa nimeenda kuchaguana, nikaingia pale kwenye kituo, akili ilikuwa ikiniambia unaenda kumpa mama, unaenda kutiki kwenye mama. Nilipoingia pale nikaangalia kwenye kile kijikaratasi, simuoni mama yangu. Nikamuuliza ule afande, afande jamani, simuoni mama yangu ako wapi? Afande akaja akanitolea picha ya mwanamke na ambaye si mama yangu. Hapo ndipo mimi ndio maana mimi ikabidi nijitokeze pale kwenye maandamano, kwa sababu nilitaka kumwekea tiki mama yangu. Ule afande nikamwambia aya basi niache nitoke. Nilipotoka nikarudi na kiboko, wakaniuliza unataka kufanya nini na kiboko? Nikamwambia nataka kupiga kura. Ndio pale tukaanza kuzozana, tukaanza kurushana.
Mmoja Suluhu.
Wewe kijana, unaitwa nani?
Naam, Naitwa Asidi Juma.
Wewe ni Mtanzania kweli?
Mimi ni wa Tandasa ndani.
Umetoka wapi?
Kohoa ndani ya Tandasa.
Huko ni wapi jamani? Wewe si Mkenya, wewe unakaa watu wa Bondo huko wanasumbua Kenya huko.
Naam. Mimi si wa Bondo, sisi ni wa Tanzania ndani.
Jina la nyumbani unaitwa nani la Kitanzania?
Tanzania naitwa Asidi Juma.
Asidi Juma.
Naam.
Asidi Juma, shida yako ni gani unaandamana leo?
Nataka ni one time.
Hata mmoja.
Mtazamaji wangu, niko hapa Amoro Arusha na niko na vijana wa kizazi za na hivi kuna nini tarehe 29?
Naam, kwa majina naitwa Musa Juma na tarehe 29 kutakuwa na maandamano. Tunatokea mle Morogoro, tunatokea mle Dodoma kule, tupatana nao wana serikali.
Sisi hatutakuwepo.
Hamtakuwepo kivipi
bwana?
Umeyaona
ile mitanki ya mabomu, mitanki ya mabomu.
Nyinyi wasenge nyinyi.
Wakenya sasa hii ni uchokozi bwana, tuache bwana. Tuache hao watu wapiganie independent yao in peaceful. Unajua right now they are fighting for their independence na nyinyi sasa mna make it as a joke. Mimi nakwambia teknolojia ni mbaya bwana. TikTok, ai. Wakenya wameamua Tanzanians will not have peace. Ni either we are part of that demonstration ama tunawatengenezea content. Yaani hivyo ndio Wakenya wameamua. We, mimi nakwambia guys, me I'm tired of Kenya. Yaani Kenya hata ikiwa ni kitu serious. Manze guys, that is just Kenya. We are just being Kenyans by the way. You either like it or you like it. Hauna option nyingine.
Otherwise mimi nawapenda sana guys, na manze start liking my videos bana, mnilikie video bana, like hizi video tafadhali. If you're watching this video umefika hii level manze, like it manze, ndio at least a push to the next person, to another person, to another person. Please like this video, I urge you so much. Otherwise me sina, I don't have a lot. You can go and check these contents, ziko pale TikTok zimejaa of course. Yeah, you can just go and check, and don't forget to subscribe, don't forget to like this video, don't forget also to share it. Yeah, otherwise I love you so much. See you on the next video. Goodbye.